Hivi sasa Tanzania imepata rais ambaye anajali haki na utu wa raia. Ikumbukwe baada tu ya kuapishwa Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kuahidi kuweza kuwaachia huru wafungwa waliofungwa kwa kesi za kubambikizwa ambao hawana hatia yoyote ya kuendelea kukaa magerezani. Na tumeona hili ni jambo zuri kutokana na kwamba lilikuwa likipigiwa kelele sana kutokana na watu wengi kukaa magerezani lakini hawana hatia ya kukaa au hawana makosa na wengi wamefungwa kwa sababu za kisiasa zaidi za utawala wa kidikteta wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Na good news ni kwamba mpaka sasa mashehe wa Uamsho ambao walikuwa wakitumikia kesi ya kubambikizwa wakituhumiwa kuwa ni magaidi na serikali ya Magufuli wameweza kuachiwa huru rasmi. So kitendo cha hawa kuwekwa ndani kilikuwa ni kinyume cha sheria kutokana na kwamba kesi kama haina ushahidi wa kutosha, mtuhumiwa anapaswa kupewa dhamana na kutoka nje ya gereza, hivyo kuendelea kufanya shughuli zake za kila siku. So hata ukiangalia kisa kilichosababisha hawa mashehe wa Uamsho waweze kushtakiwa na kufungwa gerezani kilikuwa ni kisa ambacho kina base katika siasa zaidi. Hawa walikuwa na misimamo na ni haki yao kuwa na misimamo na kuamini wanachokiamini. Sasa kitendo cha hawa kuchukuliwa na kwenda kufungwa kilikuwa ni kinyume kabisa cha haki za binadamu, lakini pia ni kinyume cha utawala bora na sheria za nchi. So baada ya kulitambua hilo, uongozi wa awamu ya sita ambao unaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan umeweza kuwapa free au kuwasamehe makosa ya hawa mashehe, lakini pia kuachia huru. Kwa hivi sasa mashehe wa Uamsho wako huru kabisa na wapo wanaendelea na shughuli zao za kila siku za kujenga nchi. So katika situation kama hii hapa, Mama Samia anafanya poa kutokana na kwamba kesi za kubambikizwa zimekuwa za kisiasa na zimekuwa ni nyingi na zimewasweka wengi sana jela, na ikumbuke kwamba utawala wa Magufuli ulikuwa ni wa kidikteta. So watu waliokuwa wakipingana na upande wa CCM kipindi cha Magufuli walikuwa wanaonekana kama vile wachochezi, na kulikuwa kuna kesi nyingi za uchochezi, na hii kesi kama hizo ziliwaweka wanasiasa wengi sana gerezani. Kumbuka Freeman Mbowe, wanachadema, wabunge wengi sana wa Chadema kina Halima Mdee walijazwa gerezani kwa kesi kama hizi hapo, na faini yake ilikuwa shilingi za Kitanzania milioni 10. So ilikuwa ni kesi ya mbaya na kesi ambazo zilikuwa hazina kichwa wala miguu, zilikuwa ni kesi za ambazo zinatokana tu na udikteta wa the late Rais Magufuli. So baada ya kifo cha Rais Magufuli, nchi imerudi kwenye mstari, sheria inafuata mkondo wake, na ikumbuke kwamba wameshabadilishwa DDP, yule ambaye na mkurugenzi wa mashtaka nchini amebadilishwa, amewekwa mkurugenzi mwingine, hivyo haki inafuata mstari wake, na wafungwa wengi ambao walikuwa wa kesi hizi za kubambikwa, kesi zisizo na kichwa wala miguu, wameweza kutolewa nje ya gereza na hivi sasa wanafuata sheria na taratibu za nchi. So hata ukienda mahakamani kama kesi haina ushahidi wa kutosha, unaweza ukatoka. So nchi imerudi kwenye mfumo wa utawala bora na sheria katika sekta kama hii hapa. Hata wasanii pia BASATA tumeona ngoma zao wachache wamekuwa hawafungiwi kama ilivyokuwa katika utawala wa Rais Magufuli. So nchi imerudi katika fomu, na katika section kama hii wafungwa wengi ambao watakuwa wanapelekwa magerezani watakuwa kweli wana makosa ambayo wanastahili adhabu hizo, lakini kama hawastahili watakuwa wanafutiwa kesi na haki inatendeka. So unaweza kuona jinsi gani Magufuli alivyokuwa dikteta na alikuwa akiwafunga watu wengi bila sababu za msingi, kwa sababu tu wanampinga yeye. So unaweza ukaona utawala wake ulivyokuwa wa hovyo kwenye upande wa sheria, na alikuwa amegandamiza sana mahakama akiziendesha anavyotaka yeye. Lakini hivi sasa good news ni kwamba wafungwa wote waliobambikizwa kesi wanatolewa na Mama Samia Suluhu Hassan. Asante.